Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'da, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuhitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ama leo hii biidhnillahi subhana nitaweza kukuleteeni faida iliyo kubwa kabisa ambayo pia bado naendelea kunukuu maneno yake azza wa jalla pale aliposema falyanzuri linsan ila taamihi, kwamba atazame mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana, afanye tafiti mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana. Katika chakula kuna mambo mengi sana yanayopatikana ndani yake kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Ama kwa siku ya leo nitakuletea kitu kinachoitwa suratul qadhfi. Kwa Kiswahili tunasema yani mtu kuwahi kufika haraka katika kilele, kufika haraka kileleni. Basi inshallah biidhnillahi tabaraka azza wa jalla, leo nitakuletea kwa wewe mwanababa, kama una tatizo hilo, basi inshallah suluhu inakuja hapa. Na wewe mwanamama ambaye mwenzako ndio ni ana mfumo jogoo, basi inshallah kheri inapatikana. Na haya ninaleta kwenu kwa sababu namnukuu mwanachuoni mkubwa kabisa wa tiba za kisunna katika kitabu hiki, na nakuonyesha pia na wewe uende ukafanye marajii, kakitafute kitabu hiki, utaweza kuona namna gani mazuri yanapatikana ndani yake. Kitabu hiki kinaitwa Al-Adwiyati Al-Islamiyya Al-Jamia, Al-Adwiyati Al-Islamiyya Al-Jamia. Utapata namna gani ya kuweza kujisaidia kutokana na matatizo kadha wa kadha. Na ni mwanachuoni Ahmad Abdu Al-Audi ambayo ameeleza kwa ufasaha kabisa ndani ya kitabu hiki kwa uweza wake azza wa jalla. Inshallah na mimi nitanukuu siku ya leo kuweza kuona katika hili jambo tunaloliendea, sio kwamba nayazungumza mimi, bali wanachuoni wamekwisha eleza zama na zama, karne na karne, namna gani ya kuweza kujitibia matatizo kama haya ya kuwahi kufika kileleni mapema na ukamwacha mwenzako akihangaika na kutafuta wasaa, lakini unakosekana. Mwanachuoni anasema biidhnillahi subhana, anasema inna sur'ata aw qadhfi almubkira hiya naw'u min anwa'i almashakil aljinsiya allati tu'thiru ala naw'iyati hayati arrijali aljinsiya. Anasema kwa hakika kuwahi kufika kileleni, kuwahi mwanamume kufika katika kilele chake, yani akiingia tu katika kupanda mlima Kilimanjaro na anajikuta tayari kashafika katika kilele chake. Anasema kwa hakika jambo hili ni tatizo kubwa sana la kijinsia, limetapakaa sehemu nyingi, lakini ni jambo ambalo linaloathiri sana aina moja ya jinsia ambayo ni wanamume. Anasema watahsulu fiha dharwatu jinsiya walirrijali walmutamathilati bilqadhfi abkari min tawaqiyati almatlube. Mwanachuoni anaeleza kwa ufasaha kabisa, na mimi naendelea kumnukuu, ya kwamba tatizo hili limefikia kuondosha ile dharwatul jinsia kwa wanamume, ambalo ni tatizo hili limekuwa likijileta mara kwa mara kwa kumfanya mwanamume kuwahi kufika katika kilele chake mapema sana na kushindwa kuweza kufikia lile lengo halisi kabisa la nushwatul jins, yani ile kuamsha ile hamasa ya kijinsia. Kwa hiyo mwanamume huyu anafika katika ile kitu kitaalamu inaitwa al-aurujasim, anafika mapema sana kabla ya mwenza wake, na hivyo kumwacha huyu mwenza wake akiwa katika hali ya kutamania kuendelea kuupanda mlima Kilimanjaro mathalan, lakini anakuwa hajiwezi tena mwenza wake kuiendeleza safari. Mwanachuoni anaendelea kusema, anasema waqad tu'thiru hadhihi almushkilati bifi'aliyati alinjabiyya lishakhsi, na tatizo hili pia si tu linamfanya mwanamume huyu kuwa anakosa anafikia kilele chake haraka sana na mapema mno, bali tatizo hili pia linamfanya mwanamume huyu kuwa katika ile injabe, yani kuweza kutungisha ujauzito pia inakuwa ni tatizo, linaweza likawa ni tatizo kubwa ambalo linaweza kuja kuzuka katika nyanja kama hiyo. Lakini pia nasema walidhalika qad tumakkinu alulama min tahdidi ba'd alilajati ad-dawaiya almustakhdimat fi ilaji sur'ati alqadhfi. Mwanachuoni huyu anaendelea kuelezea, anasema ya kwamba wanachuoni wameenda mbali zaidi, wana wazuoni wameenda mbali zaidi kuelezea namna gani au ni tiba gani ambayo itaweza kwenda kuondosha tatizo hilo la kuwahi kufika kileleni mapema. Naomba unisikilize ili tuweze kuona utaalamu na mabingwa hawa namna gani walivyoweza kuelezea tiba katika kuondosha hali hiyo. Lakini pia haithu yumkinu an yusaida ilaji sur'ati alqadhfi bil-i'shab fi hali hadhihi almushkila, kwa kitendo ambacho walichoweza kukifanya wanachuoni kwenda mbali zaidi na kufanya tafiti za mimea ya aina mbalimbali ili waweze kuondosha tatizo hilo, na wakaweza kugundua baadhi ya mimea ambayo kama ikitumika wallahi inaenda kuondosha tatizo la kuwahi kufika kileleni mapema. Hii ni taarifi ya sur'at alqadhfi. Kwanza utambulisho wa namna gani inakuwaje watu kuwahi kufika kileleni. Lakini pia tunasema a'rad sur'at alqadhfi, yani dalili na matatizo ambayo yanayotokea kwa mtu ambaye anawahi kufika kileleni mapema. Kwa mwanamume ambaye anayeweza kufika kileleni mapema, anakuwa ni mwanamume mwenye mfumo jogoo, anakuwa si mwanamume ambaye bendera chuma, mlingoti chuma na kamba yake ikawa ni chuma, anakuwa hayuko wa namna hiyo. Kwa hiyo anasema mwanachuoni, anasema inna al-arad ar-ra'isiyya fima yakhussu sur'at al-qadhfi huwa adami qudratin ala ta'khir al-qadhfi liakthar min daqiqa ba'da ilaj. Anasema baada ilaj, kwamba mwanachuoni anasema hakika matatizo miongoni mwa matatizo au hakika dalili ya kumtambua mtu ambaye ana udhaifu wa kuwahi kufika kileleni mapema, tunasema mtu huyu moja ya dalili yake huwa adami qudrat, ni kukosekana uwezo, yani uwezo wake anakuwa hanao, ala taakhiri alqadhfi liakthari min daqiqa baada ilaj, kwamba kumfanya kuchelewa kwa muda mrefu mpaka kuja kufikia ule utokwaji wa nutfa. Kwa hiyo ukijiona wewe mwanamume baada ya kuwa umeshakutana na wakati ukiwa katika makutano na mwenza wako, halafu baada ya sekunde kadhaa wewe tayari ukawa umeshafikia katika kilele chako, basi hii ni moja ya dalili ya kukuonyeshea kwamba wewe una udhaifu wa somo hili au wa darsa hili linalokuletea tunaloita sur'atil qadhfi, tatizo la sur'atil qadhfi, na ni dalili tosha ya kujijua kwamba wewe una matatizo ya namna kama hiyo. Lakini pia mwanachuoni akasema wayumkinu lihadhihi almushkila an tahsula fi jami'i mamarisati aljinsiya, na inawezekana tatizo hili kuliondosha pia kwa namna nyingine kwa kufanya mamarisati aljinsiya, hata khilala alistimna, hata wakati wa kuistimna, wakati wa maandalizi. Wakati wa maandalizi unapokuwa na mwenza wako pia.
Pia unaweza ukajitahidi jitahidi. Hizo ni moja ya sababu ya njia anazokupa mwanachuoni za kuweza kujitahidi jitahidi walau hata ukaweza kumudu, kwamba kabla ya jambo basi kupatikane mamaris elginsia, mchezo. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akatufundisha katika maneno yake matukufu akasema, asipatikane mmoja wenu kukutana na ahali yake bila kufanya mchezo. Lazima mchezo kwanza, wacheze kwanza mchezo, kisha ndipo papatikane ile alaka ile makutano yao. Kwa na mwanachuoni huyo akasema hata huo mchezo nao pia unaweza kumsaidia mtu wa namna hiyo. Lakini wayumkin tasnifi sur'ati alqadhfi bihasbi al-a'rad ala shakli al-ati. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuzidi kulitambua tatizo hili la kuwahi kufika kileleni mapema katika hali kama hizi zinazokuja, na kuweza kulitambua tatizo hilo katika hali hizi zinazofuata kukuelezea biidhnillah inshallah. Na wewe endelea kunisikiliza kwa huruma na utukufu wake azza wa jalla. Na ndio maana kwa huruma yake subhana wa subhana, na kwa kumnukuu mwanachuoni huyu mkubwa kabisa Dr. Ahmad katika kitabu chake hiki kinachoitwa Al-Adwiyat Al-Islamiyya Al-Jamia, nikaweza pia na mimi kukusanya al-tibb al-a'shab, mimea ya kitiba ambayo nayo leo nimekuletea na nitakueleza namna gani inavyofanya kazi. Ni hii ambayo nimekuletea inaitwa Al-Qadhfi. Dawa hii inaitwa Al-Qadhfi. Kwa hivyo inshallah nitakueleza namna gani unaweza kuipata. Naomba usikilize tuweze kuona makubwa na matukufu ambapo yapo ndani ya dawa hiyo. Lakini pia hata hivyo nitakuelezea ni mimea gani iliyotumika ndani mwake, ili hata kama na wewe utakuwa ni una taaluma basi ukaweza kujifunza kupitia hilo. Na kama huna uwezo katika hilo basi usiende kukusanya vitu ambavyo havistahiki ikaja kuwa tena ni tatizo lingine. Kwa hiyo mwanachuoni akaendelea kusema zipo aina nyingi za kuwahi kufika kileleni. Ama aina moja ni suratul qadhfi al-asasi, ni kufika kileleni katika hali ya mwanamume wa kawaida asiyekuwa na shida ya aina yoyote. Lakini pia kuna suratul qadhfi athanawi, kuna hali ya kufika kileleni katika hali inaitwa athanawi, ambayo sasa yenyewe ni ya tia maji tia maji. Zipo aina za namna hiyo. Sasa wewe waweza kujigundua kwamba wewe ni wa namna gani. Je, wewe ni katika hali ya mfumo jogoo au wewe ni katika hali ya mfumo wa kawaida wa mwanamume shababi kabisa ambaye anaweza kuupanda mlima na kufika vizuri katika kilele na akapanda na mwenzake mpaka kileleni. Lakini pia tunasema tatizo hili nalo lina sababu zake za kuwahi kufika kileleni mapema. Tunasema al-asbabu sur'ati al-qadhfi, sababu za mtu kuwahi kufika kileleni mapema ni nini? Mwanachuoni huyu Ahmad katika kitabu chake kinachoitwa Al-Adwiyat al-Islamiyya Al-Jamia, yeye anasema hunaka al-adida min al-asbabi allati tuadi ila al-qadhfi al-mubkira, kwamba zipo sababu nyingi sana zinazopelekea mwanamume kuwahi kufika mapema sana kileleni kwake. Anasema minha ma huwa nafsi, kwamba kwanza zipo sababu ambazo za kinafsi za mtu mwenyewe kama yeye, wa minha ma huwa adhi, lakini pia zipo sababu zingine zinazomfanya mtu kuwahi kufika kileleni mapema ni kwa sababu tu ya udhaifu wa kiungo husika. Nisikilize ili uweze kujua sababu za kinafsi ni zipi ambazo zinazokuwa zinakufanya wewe kila siku unawe kufika kileleni mapema. Lakini pia nisikilize uweze kujua ni sababu zipi ambazo zinazokufanya wewe kuwahi kufika kileleni mapema kwa sababu tu ya udhaifu wa kiungo. Mwanachuoni huyu Ahmad anaendelea kusema kama anna hunaka uddatu awamili yumkinu an tusahima fi tafaqumu almushkila, kama jinsi ambapo zipo sababu zingine, awamilu zingine ambazo zinazopelekea kufanya tasakumu yani zinazoongeza, yani zinazozidisha zidisha kuchochea lile tatizo kuendelea kuwepo. Asema yumkin an takuna ba'd al-asbabi muaqqata mithlu sur'ati al-qadhfi allati takunu fi bidayati 'inda shab. Zipo sababu zingine ambazo zinazotokea tu ghafla bin vu, mara kwa mara, mithl kuwahi kufika kileleni kwa Vijana ambao wanaoanza kufikia katika balighi zao, anajikuta tu ni mtoto mdogo, lakini hali yake ni kijana mdogo wa miaka 19, 20, 23, 25, lakini ile hali yake utasema ni mtu wa miaka 50, na wakati si hali ya kawaida. Anasema thumma tazulu almushkilati indahu ma'a taqaddumihi bi'umri wa ta'limi at-tariq allati tamna'a min huduthiha. Katika hali ya mtu kijana wa namna hii kuanzia miaka 15 kwenda mpaka miaka 30, hapa katikati tunasema ni mtu ambaye anajiweza vizuri. Sasa tatizo hili linaweza kuondoka kutumia tiba, lakini pia kumpa taaluma ya namna gani anatakiwa aishi katika hali ya kisiha, ya kutunza siha yake katika hali ya kawaida. Lakini pia tunasema walakin yumkinu hadhihi al-amru an yakuna bil'aksi tamama, ka an yu'ani shakhsi min sur'ati al-qadhfi fi bidayati wa tafaqqumu al-mushkilati ma'a taqaddumi bisinni 'inda 'adami injab hilli laha. Tunasema kwamba jambo hili mara nyingi sana linapelekea ni jambo linalopelekea kinyume chake wakati mwingine, kwamba inawezekana ikawa si tatizo hilo la kiviungo, likawa ni tatizo la kimaisha tu, na inawezekana likawa si tatizo la kimaisha, likawa ni tatizo la kiviungo, ambapo tunasema mara nyingi mwanadamu au mtu au mwanamume inampelekea kuwahi kufanya kutoka kufikia katika ile kilele chake fi bidaya, mwanzo tu anapoanza safari yake. Yaani akianza tu safari yake tayari na safari yenyewe imeishia hapo hapo na habari zote zimeishia hapo hapo. Katika hali za namna hiyo tunasema tunaenda kufanya hilun laha, yani kuziondosha, kutegua yani mazongi yaliyoenea katika mjumuiko wa jambo hilo kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tunasema wayumkinu an yahdutha alqadhfi almubkira natijata lib'adi mushkilati sihiyya wadhihniya mithl. Mwanachuoni huyu akasema, lakini pia zipo sababu zingine ambazo zinaweza kupelekea hali hiyo kumtokelezea mtu bwana baba huyu kuwahi kufika kileleni mapema, akawahi kufika kileleni mapema, na inatokea kwa sababu ya mushkil sihia na kwa matatizo ya kiafya wadhihinia na matatizo ya kiakili. Mfano matatizo yenyewe kama haya mwanachuoni akaja kuyaelezea, na wewe hebu angalia kama utakuwa nayo basi uweze kujigundua kwamba wewe tatizo hilo linapelekea hali hiyo. Ama tatizo la kwanza tunasema dhaifu thiqatun bin nafsi, ni kushindwa kujiamini kwa nafsi, kushindwa kujiamini kwa nafsi kwamba sasa wewe uko na mtu fulani, kushindwa. Lakini pia sababu ya pili ni al-iktiab, yani huzuni, kuwa na huzuni, mazonge mazonge katika kichwa yamekujaa yakawa ni mengi sana, ikapelekea hali ya namna hiyo. Ama sababu ya tatu tunasema alqalqu hiyalu alqadhfi almubkira athnai alamal jinsia, ni kupata yani kama kunyongeka tu, kuto kujisikia ule uhali wa kuwa katika safari yako, na hatimaye ikakukuta tu automatically wewe umefika katika safari yako na habari zikawa zimeishia hapo. Ama sababu nyingine tunasema qalqu bisababi naqsi alkhubrat aljinsi, ni kukosa ile khubrat aljinsi, yani zile fikra za dhihni kiakili kukawa zimetegeshwa eneo lile. Yani wewe uko katika ile jambo la kijinsia, lakini mawazo yako yako mbali kabisa huko. Hili nalo linapelekea hali ya namna hiyo. Lakini pia tatizo lingine tunasema mushkil almashakil mutaallaqat bilalaqati alijtimaiya ma'a shariki aljinsiya, ni tatizo mashaka yanayopelekea katika ile taaliki yale makutano kwa makutano yenu ya upamoja wenu na kukosekana ushirikiano baina yako na mshirika mwenzako katika jinsia yenu hizo mbili ambazo mlizokutana. Katika hali ya namna hiyo ikapelekea mazonge na kuwahi kufika katika kilele. Kwa hiyo wewe waweza kujichunguza, tatizo lako la kuwahi kufika kileleni ni nini? Ni mawazo? Ni tatizo la kiakili?
au ni tatizo la kinafsi kwa maana ya kimaisha tu. Lakini pia jichunguze, yawezekana ikawa ni tatizo la nini? La kiviungo. Viungo vikawa vina matatizo. Na unajua kiungo kile ambacho kinachofanya kwenda kuianzisha safari kinahitaji uwepo wa usalama katika system nzima ya jihazi tanasilia, katika ile jihazi yake system nzima ile. Kwa hiyo uwepo wa kufika damu katika kiungo kile ni lazima uwe vizuri yani. Lakini pia koresto iweze kuondoka katika mzunguko wa damu. Lakini pia kama ulikuwa na tabia ya kufanya ile tunaita ile kujichua enzi hizo, ikawa inapelekea namna hiyo. Tatizo ya kinafsi mengine kama vile tunasema kuwa unaangalia zile filamu, zile filamu za tupu zile za kujiacha uchi, nazo zinapelekea kupunguza hali hiyo. Kwa hiyo jitafakari, na yote kwa yote mwanachuoni huyu Ahmad katika kitabu chake hiki Al-Adwiyat Al-Islamiyya Al-Jamia ametoa dawa ambazo zitaenda kutibia hali zote hizo mbili, hali ya maradhi ya kiviungo tu, ya kiungo chenyewe, lakini pia hali ya maradhi ya kinafsi na hali ya tatizo la kiakili kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Naye mwanachuoni huyu akawa ameeleza na mimi nikapata kunukuu moja ya tiba ambazo alizozieleza. Anasema ilaji sur'atul qadhfi. Sasa tunaenda kutibia sur'atul qadhfi. Namna gani alivyoeleza? Akasema katika tiba yake ni haya yafuatayo ambayo ndiyo yamekusanywa katika tiba hii ambayo nimekuandalia kwa uwezo wake Subhanahu wa Subhana biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema ndani ya hii dawa iliyoko humu tunasema kuna kushuru thamaratu at-tamr, inapatikana ndani yake. Lakini pia ndani yake kuna kitu kinachoitwa alhailuyun inapatikana ndani yake. Lakini pia ndani yake kuna kitu kinachoitwa zaafaran ipo ndani yake. Lakini ndani ya dawa hii kuna kitu kinachoitwa luz au loz inapatikana ndani yake. Ama ndani yake kuna kitu kinachoitwa zanjabil ipo ndani yake. Ama ndani yake kuna kitu kinachoitwa al-avocado ipo ndani yake. Ama ndani yake pia ambacho ni kitu cha saba kuna budhuru basal akhdar ipo ndani yake. Na ndani ya dawa hii pia kuna kitu kinachoitwa budhuru ya qatini kinapatikana ndani yake. Kumbuka haya yote mimi nimeyachukua kupitia mwanachuoni huyu Al-Ahmad Abdu Audi katika kitabu chake hiki kinachoitwa Al-Adwiyat Al-Islamiyya Al-Jamia. Ama kitu cha saba alichokieleza mwanachuoni huyu akasema upate budhuru al-kitani zinapatikana ndani yake. Lakini pia ndani ya dawa hii kuna kitu kinachoitwa jinka au jika. Kingine ambacho ni kitu cha 11 kinachopatikana ndani yake inaitwa budhuru jarjiri inapatikana ndani yake. Kule Kariakoo masokoni wanaita rocket, wanaita hivyo ni mboga ambayo huwa inaliwa sasa mbegu zake. Lakini pia ndani yake humu kuna kitu kinachoitwa fajal ipo ndani yake. Alafu kitu kingine ambacho ni cha 14 kinaitwa habatu sauda ipo ndani yake. Ama ni kitu kingine cha 15 kinaitwa sunubar ipo ndani yake. Ama kitu cha 14 kuna kitu kinachoitwa filfilul aswad ipo ndani yake. Ama kitu kingine cha 17 kinaitwa arqasus ipo ndani yake. Kwa mjumuiko wa vitu hivyo 17, wallahi unaenda kuwa bendera chuma, mlingoti chuma, na kamba yake inakuwa ni chuma. Unaondokana na ile hali ya mfumo jogoo kwa uwezo wake subhanahu wa subhana biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia mwanachuoni huyu akaweka shuruti. Hebu sikiliza shuruti hizi ambazo mwanachuoni huyu kaziweka. Ukikipata kitabu hiki hapa, angalia ukurasa wa 10 na ngapi, wa 310. Mwanachuoni huyu akasema Al-adiyatu jamia lishifai biidhnillahi tabaraka wa taala, kwamba zipo dua ambazo zinatakiwa zisomewe dawa hizo. Sasa baada ya kuwa umeshaziandaa, kuna dua inatakiwa uzisomee ili kuzitia nguvu yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kama ni matatizo ya kinafsi, kama ni matatizo ya kiakili, kama ni matatizo ya kiungo, wallahi unaenda kuondosha tatizo lako bila shaka, bila wasiwasi, madamu umemkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Automatical itambulike katika mimea, Mwenyezi Mungu tayari ameshaweka nguvu zake moja kwa moja kwamba mmea huu utatibu hivi, mmea huu utatibu hivi. Lakini unapokuja kuombea na dua yake, maana yake unaenda kuongeza nguvu zaidi ya mara zaidi ya pale ilipokuwepo. Kwa hiyo mwanachuoni anasema taqra'u hadhihi al-ayat wal ad'iyati wal asma'i al-husna 3 au 7 au 100 au ma tayassar للمريض وأهله مع وضوء واليقين والصدق في الطلب الشفاء بإذن الله تبارك وتعالى، ومع صلاة ركعتي قضاء الحاجة بنية الشفاء والعافية بإذن الله تبارك وتعالى. Hebu angalia mwanachuoni huyo anavyoeleza, anasema baada ya kuwa umeshaiandaa dawa yako kama hivi, kama sisi tulivyokwisha kuiandaa na mpaka hapa ilipo tayari imeshafatwa utaratibu huu wa dua ambayo zimeshasomewa na kufanyiwa kisomo maalum, ruqya maalum. Maanake wewe ukienda kuipata unaenda kutumia tayari kitu kimeshafanywa na kisomo kabisa. Mwanachuoni anasema inatakiwa dawa hizi uzisomee aya, na nitakuja kueleza ni aya gani hiyo, lakini pia uzisomee dua, na nitakuja kukuambia ni dua gani hizo, na nitakuja kukuambia majina ya Mwenyezi Mungu ambayo unatakiwa usomee. Kama utaweza kutafuta hivyo vitu nilivyokuelekeza, kavitafute, lakini huu utaratibu usiache kufanyia ili kumpa mgonjwa wako na Mwenyezi Mungu amsaidie. La hukuweza, basi njoo uipate moja kwa moja ambayo tayari imeshaandaliwa kwa matumizi, lakini pia utaipata imeshakwisha fanyiwa kisomo chake. Mwanachuoni huyo anasema dua hiyo na aya hizo na majina hayo utasomea mara 3 au mara 7 au mara 100 au kwa kiwango ambacho mgonjwa kitakachomwezekania. Lakini kufanya hivyo kisomo hicho inatakiwa uwe na udhu, lakini pia uwe na yaqini na sidiki, uwe na yaqini kabisa katika moyo wako na ukweli kwamba unatafuta shifaa ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini pia inatakiwa usali rakaa 2 za kumwomba Mwenyezi Mungu akufanyie ponyo, ambapo haya nakueleza ni kwa sababu wewe kama utaenda kuyatafuta huko, lakini kama utakuja kufuata hii tayari yote haya process zote hizi zimekwisha andaliwa. Sasa mwanachuoni anasema al-ayatul Qur'ania, anaanza na aya za Qur'ani ambazo zinatakiwa kusomewa, ambazo mimi tayari nimekwisha kuzifanyia. Sasa ukija kuipata hii tayari maana yake imeshafanyiwa kisomo chake. Mwanachuoni huyu anasema Fatihatul Kitabi. Kwanza uanze na Fatihatul Kitabi ambayo ni alhamdulillah mpaka waladhalina, na ukishamaliza hiyo utasema aya hii inayopatikana katika Suratul Isra aya ya 110. Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul ud'u Allaha aw ud'u arrahman. Kipande hicho tu, usianze huku nyuma yake au ukaanza mbele yake ukamaliza, yani hapo hapo tu inatosha. Lakini tu aya nyingine inayopatikana katika Suratul An'am ni aya ya 64 ambayo inasomewa kwa dawa hii, inasema Qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karbi. Aya hiyo. Ama aya nyingine inapatikana katika Suratu Shu'ara aya ya 80, anasema wa idha maridtu fahuwa yashfini. Aya hizo zimekwishafanyiwa kisomo humu. Lakini mwanachuoni huyu Ahmad akasema majina ambayo unaotaka, dua ambayo inatakiwa uisomee, ambayo na mimi tayari nimeshaifanyia, wewe unaenda kuipata moja kwa moja ikiwa safi. Nasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma inni as'aluka tamamal afiya, Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatika wa azaim maghfiratika والغنيمة من كل بير وسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك شفاء لا يغادر سقما، لا يغادر سقما وعافية لا يغادر مرضى.
Dua hii unaisomea dawa hizo nilizokufundisha, lakini kama utashindwa basi tayari hizi zimeshafanyiwa hivyo. Lakini utaratibu mwingine ni majina yake Mwenyezi Mungu. Mwanachuoni anamalizia kwa kusema, utasema Bismillahi alqawiyul jabbar, Bismillahi alaliyil kabir, Bismillahi alqadir almuqtadir. Hayo yanapatikana katika kitabu hiki kinachoitwa kitabu hiki kinapatikana kinaitwa Al-Adwiyati Al-Islamia Al-Jamia. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, dawa hii imeshafanyiwa kisomo, imeshafanyiwa ruqya na michanganyo maalum ya kitaalamu ya kitafiti ya wanachuoni namna gani walivyoeleza. Inshallah waweza kuipata, na kwa mwezi huu wa Ramadhani tunaifanya kuwa ni ofa maalum kwa yule ambaye atakayejitahidi kuipata kwa mapema kabla ya mwezi wa Ramadhani kuisha. Kama utaipata baada ya Ramadhani, maana yake utakuja kuipata kwa bei yake halisi, lakini kwa sasa utaipata kwa bei pungufu kabisa, kwa kuwa ni mwezi wa rehema, wa kuhurumiana, wa kupendana na kuondoshana chuki na matatizo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo wewe mama ambaye kama utabahatika kuiona hii na baba yuko katika hali ya namna hiyo, basi mchukulie au mwambie aipate ili jambo letu liende katika hali iliyokuwa nzuri. Inshallah, kabla ya kukuaga nikwambie kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze hayo maandishi mara moja kwenye simu yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa channel yako hii unayoitazama, na kila jambo zuri litakapokuwa likitoka, wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kulipata jambo hilo. Inshallah, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani nikuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.